Naam, kwa mara ya kwanza kwa kipindi cha takriban miaka 20 inatajwa kwamba sarafu ya Ulaya kwa maana ya Euro imeshuka kwa kasi sana na kufikia sawa na kuwa na thamani ya dola Marekani, hali ambayo imeonekana imeleta gumzo katika maeneo mbalimbali duniani, ikiangaliwa ni kwa nini hali hii imekuwa hivyo. Sasa inatajwa kwamba Euro hii kwa maana ya sarafu ya Ulaya inaporomoka katika hii hali ambayo inatajwa kwa asilimia 1.7, wakati mwingine hata hizi asilimia zikiwa zinatofautiana kulingana na wakati tangu mwanzoni mwa mwaka huu, na hali ambayo hata miongoni mwa watu ambao wanaitazama na kujiuliza mara kwa mara ni wafanyabiashara na hata wadau wa uchumi, wakiangalia mwelekeo wa hali hii utakuwa vipi katika siku zijazo. Sasa miongoni mwa maswali ambayo yanaibuka katika hali hii ni kwamba kwanza, nini kimetokea kwamba hali hii inajitokeza wakati huu? Lakini je, kuna jitihada zinazochukuliwa kuinusuru hali hii na ina maana gani kwa dunia kwa ujumla wake? Ni kati ya vitu ambavyo vinatufanya tukae hapa katika Chekeche. Mimi ni Raymond Nyamwihula na ninao wageni ambao kwa sehemu kubwa watatupitisha na kufanya tuelewe maana halisi ya hii hali na inatafsirika vipi katika jicho la kiuchumi na kiuchambuzi kwa ujumla wake. Awali ya yote hapa studio nina furaha ya kumtambulisha Dr. Nasibu Mramba. Dr. Mramba, karibu sana.
Asante sana.
Dr. Mramba yeye ni mhadhiri lakini pia ni mchumi na ni mhadhiri wa chuo cha elimu ya biashara CBE tawi la Dodoma, lakini leo tunaye hapa studio. Hayuko peke yake, tunaye pia Abdul Shakur Abud akiwa kule Washington, Marekani. Abdul Shakur, karibu sana. Tunafurahi kuungana nawe. Abdul Shakur yeye ni mwandishi wa habari mwandamizi wa Sauti ya Amerika VOA, lakini pia ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Nianzie kwako Dr. Mramba ili tuiangalie hali katika uhalisia wake na kwa urahisi kwa mtu anayetutazama. Mtu ambaye anatutazama anaweza akajiuliza kwamba tunaposema kwamba Euro kwa maana ya sarafu ya Ulaya imeshuka na kufikia sawa na thamani ya dola, kwa sasa unaposema unabadilisha fedha hizi kwa fedha za Kitanzania, Euro inakuwa ni shilingi ngapi na dola inakuwa ni shilingi ngapi?
Ni kweli Euro imeshuka ukilinganisha na dola, lakini si dola tu, hata ukilinganisha na sarafu nyinginezo duniani, ila ukilinganisha na dola ndio imeshuka sana. Kwa mfano tukichukulia ukilinganisha na fedha za Kitanzania shillings, tarehe 28 mwezi wa sita, takriban wiki tatu zilizopita, ilikuwa euro moja ilikuwa inauzwa kwa takriban shilingi 2534, lakini kwa reti za jana ilikuwa inauzwa shilingi 2334. Kwa hiyo unaona kwamba ndani ya wiki tatu tu kuna punguko la takriban shilingi 140, ambayo hii katika ubadilishanaji wa fedha sio jambo la kawaida. Mara nyingi wakuta kwamba tofauti hiyo inaweza kawa ni shilingi moja au mbili hata kwa miezi minne, mitano mpaka sita. Kwa hiyo ni kweli na lakini ukilinganisha euro yenyewe na dola imeshuka sana. Wanasema kwamba kuanzia Januari mpaka sasa hivi average ilikuwa inapungua kwa asilimia 12, lakini kwa hizi siku za karibuni, siku tatu nne, imekuwa inashuka mpaka kwa takriban asilimia 4 kwa siku moja, kiasi kwamba katika baadhi ya masoko ya fedha inaonekana euro iko chini kabisa, iko chini ukipita dola, kwamba unaichange kwa senti 0.998.
Da. Sasa katika mazingira kama haya, mwanzoni kwenye utangulizi nimesema kwa takriban miaka 20 hii hali haijawahi kushuhudiwa. Kwa nini sasa inatokea hali hii?
Sababu kubwa zinazotajwa za kushuka ziko tatu au nne. Sababu ya kwanza, wanasema sababu ya kwanza kabisa ni tishio la Urusi kuto kuiuzia Ulaya mafuta na gesi, na hiyo inaenda sambamba na mgao wa gesi katika nchi za Ulaya ambako tangu mwisho wa mwezi wa sita gesi imekuwa inatolewa kwa mgao, rationing. Kwa hiyo inafanya shughuli za uzalishaji zisifanyike. Lakini sababu ya pili wanasema ni tishio la ni mdororo wa kiuchumi, tishio la mdororo wa kiuchumi ambayo tunaita economic recession, kwamba kila ukiangalia zile indicator za uchumi unaonyesha wazi kwamba kwa siku zijazo uchumi hautakuwa stable, utakuwa unashuka na shughuli nyingi za uchumi zitashindikana. Na sababu ya tatu ni kwamba wanasema kitu nakiita kitaalam stagflation, kwamba ukuaji wa uchumi uko chini sana.
Takriban unatarajiwa huko katika 1.5 mpaka 2.5. Kumbuka hapa kwetu tunatarajia uchumi unakuwa mpaka kwa 4.7. Wenzetu 1.5 mpaka 2.5. Lakini na ya mwisho ni mfumuko wa bei ambako kule tayari umefikia asilimia 8.6 kwa kipindi cha mwezi wa 6 na huo mwezi wa 7. Kumbuka hapa kwetu mfumuko ndio huko 4 huko 3.9 mpaka 4.
Ndio mpaka 4.
Kwa hizo sababu kubwa ndizo ambazo zinasababisha ile fedha inashuka thamani kwa kasi kubwa sana.
Lakini katika mazingira kama hayo, Dr. Mramba, sawa, sababu ni hizo ndizo zinazotajwa, ila wengine wanajiuliza kama ni hivyo, hizi sababu kwani haziwezi kupatikana kwa Marekani mpaka watu waone kwamba wanatumia zaidi dola kuliko euro? Maana sababu kama hizo pia inaonekana Marekani zinamgusa. Kwa nini sasa Marekani ionekane dola yake ndio kimbilio?
Sababu kubwa ni kwamba ukiangalia ule urari wa kibiashara, nani anafanya biashara na mwenzake sana, utagundua kwamba Ulaya na Urusi wanafanya biashara takribani asilimia 37. Asilimia 37 ya bidhaa za Urusi zinauzwa Ulaya na asilimia 36 ya bidhaa za Ulaya zinauzwa Urusi. Ina maana tukisema trade partner namba 1 wa Ulaya ni Urusi. Lakini Marekani, Urusi ni namba 28 kwa ufanyaji biashara. Ingawaje ni kubwa, lakini sio kubwa kihivyo. Ndio maana yeye Marekani haumii sana kwa jinsi ambavyo Urusi anaumia.
Anaumia.
Lakini ukaangalia Marekani yeye hata kwenye mafuta nini, anazo reserve za kutosha ambazo zinamsaidia kidogo kuliko huyu mwenzake. Kwa hiyo ambaye anaumia moja kwa moja, ingawaje watu wataumia, lakini anayeumia moja kwa moja ni yule ambaye wako karibu naye ambaye ni Urusi.
Okay, sawa sawa, Dr. Nasibu Mramba. Abdul Shakur, bila shaka umesikia utangulizi wa Dr. Mramba hapa. Nini mtazamo wako katika haya anayoyasema ukilinganisha namna ambavyo uchambuzi unafanywa na wadau mbalimbali huko Marekani kwenyewe?
Kwa hakika asante sana kushiriki tena, na ameeleza vizuri sana matatizo yanayotokea, na labda niongeze moja hapo. Tatizo kubwa vile vile ni kwamba Benki Kuu ya Marekani imechukua hatua ya haraka zaidi, imepandisha kiwango cha riba. Kwa hivyo hiyo inatokana na kwamba Marekani vile vile inahofia kudorora kwa uchumi wake, na kama tunavyojua Biden amekwenda Saudi Arabia kutafuta uwezo wa kupunguza bei ya mafuta. Kwa hivyo inatokana na mambo haya yote aliyozungumza, pamoja na yale ya Marekani inafanya. Benki Kuu ya Ulaya imechelewa, ilikuwa ichukue hatua kama hizo hasa za kuongeza riba ili kuweza kupunguza ile hali ya kudorora kwa uchumi. Hayo yote yanatokea na wachambuzi hapa wanahisi kwamba wamefurahi kwanza, kwa sababu miaka mingi, tuseme miaka 20, dola ilikuwa daima iko chini kidogo kuliko euro. Hivi sasa kwa mara ya kwanza, hata kama alivyosema mwenzangu, ni kwamba toka Alhamisi imeanza kushuka kwa chini ya thamani ya dola. Kwa hivyo kitu kikubwa ni kwamba Wamarekani wanakuwa na furaha zaidi wakienda nje, manake pesa zao zinakuwa na thamani zaidi, wanaweza kununua vitu kwa bei kubwa zaidi, na hiyo ni faida zaidi kwa Marekani kutokana na kwamba bidhaa za Marekani zikiuzwa nje zitakuwa zinapata pesa zaidi ukilinganisha na Ulaya na Russia.
Sasa katika mazingira kama haya Marekani inaweza kuitumia vipi fursa hii ili pengine tuendelee kushuhudia dola ikawa juu kuliko euro, ama inabidi tu katika mazingira ya kiuchumi lazima euro iendelee kuwa juu kuliko dola ya Marekani?
Kwa mazingira ya kiuchumi inakuwa Marekani inabidi ibaki pale pale, iendelee na ukuaji wake wa haraka zaidi kuliko ile ya Umoja wa Ulaya. Kwa hivyo inabidi Marekani ianze zaidi katika uzalishaji, ipanue uzalishaji wake, iongeze biashara yake na nchi za nje, kuhakikisha kwamba wale wote wanaokuja na kimbilia dola waweze kubaki na hali ile ile ya kuwa iko juu zaidi na kuiweza kuishinda Ulaya, na hivyo itakuwa kwa faida ya Marekani yenyewe. Kwa hivyo Ulaya inabidi kuangalia vipi inaweza kurejea katika ile hali yake ya zamani. Kwa hivyo faida kubwa na Marekani inaweza kufaidika ni kwamba uchumi wa Marekani ukiweza kugeuka na kuwa haraka, lakini hali ya vita vya Ukraine ndo inazidi kutia wasiwasi mkubwa.
Sawa sawa, Abdul Shakur. Mramba, umemsikia Shakur naye mchango wake. Amegusia swala ambalo pia nililiangalia kabla kuingia kwenye matangazo haya. Ili swala la uchambuzi wa namna ambavyo Marekani inachukua hatua ya kukabiliana na hii hali ya mdororo wa uchumi duniani. Inaelezwa kwamba Marekani katika hesabu zake kwenye kiwango cha riba kwa miezi kadhaa, mathalan katika muda mwezi uliopita, Benki Kuu ya Marekani FED iliongeza asilimia 0.75, wakati Benki Kuu ya Ulaya ECB yenyewe inatarajiwa kwa mwezi huu itaongeza huenda na haina Hakika itaongeza kiwango cha riba kwa asilimia 0.25. Nyinyi wachumi mnaona nini hapa?
Ni kweli, na kwanza tukianzia hapo aliposema ni kwamba wewe fedha yako ikishuka thamani unaumia, lakini wale wenzako unaoshindana nao wao wanafaidi. Wanafaidi kwa sababu bidhaa zao wakizileta kuuza kwako, wao watapata fedha zaidi. Lakini vile vile wakinunua kutoka kwako kwenda kuuza kwao, wao watafaidika zaidi. Katika hatua ambazo zinashauriwa kuchukua kama ikitokea fedha imeshuka thamani, ime weaken, mojawapo ziko hatua nyingi, lakini mojawapo ni kucheza na hizo interest rates, hizo hela za hizo rate za kukopesha na za kuweka fedha.
Kiwango cha riba
Watu wakija wakiweka fedha kwako, unaongeza ile faida wanayopata.
wanayopata
Kwa hiyo utavutia fedha nyingi kuja kwako. Lakini kwa bahati mbaya hii huwa inatumiwa sana na nchi ambazo zinaendelea, Brazil, India, Singapore na wengineo. Mara nyingi mataifa haya makubwa hayafanyi hivyo, lakini yawapasa, na tunafikiri kwamba wanakutana tarehe 21 Benki ya Ulaya, tunahisi kwamba wataongeza riba ya kuweka fedha. Kwa hiyo watu wengi watavutiwa na kwenda kuweka fedha Ulaya ili wapate faida kubwa. Lakini vile vile wakiongeza riba ya kukopa, ina maana fedha zitakopwa kidogo na zitaingia kwenye mzunguko kidogo, maana yake kwamba wata maintain ile upunguaji wa thamani ya fedha yao. Lakini nachelea kusema mara nyingi hizi hatua ukizichukua matokeo yake huyaoni siku hiyo hiyo. Kama alivyosema mwenzangu kwamba hapo kwa kweli kwa nchi kubwa kama nchi za Ulaya ambao tunajua kwamba kuna wachumi wakubwa duniani, watakuwa walione hili mapema, walione hili mapema.
inachukua muda. Sawa sawa. Abdushakur, tumesikia Dr. Mramba hapa anasema pengine Umoja wa Ulaya unaweza kuja na hatua kama hizo ambazo Benki Kuu ya Marekani inachukua, lakini kwa mazingira haya ambayo mnaonyesha hofu ya mdororo wa uchumi, mnadhani kwamba wanao uwezo kweli wa kuongeza hiki kiwango cha riba kwa hali kama hii iliyopo hivi sasa na mfumuko wa bei, vita ya Ukraine bado ni tishio?
Sidhani kwamba kwa muda mfupi mambo yataweza kubadilika haraka. Sidhani wataweza kubadilisha kwa haraka, maanake kama mlivyosema, kwa wameongeza 0.25, itakuwa ni vigumu kuweza kufika kiwango cha Marekani, maanake Benki Kuu ya Marekani hivi juzi wamesema wanatafakari tena kuongeza. Kwa hivyo inategemea vipi hali itavyokuwa. Tatizo kubwa sana ni kwamba unapoongeza kiwango cha riba kwa watu kukopa, kwa hivyo vitu vinazidi kuwa ghali. Kwa hivyo watu wanashindwa kununua magari, wanashindwa kununua nyumba, ambao tunazungumzia masuala ya biashara kubwa zaidi, na hiyo inasababisha vile vile uchumi kuanza kudorora, na hapo sasa ndo tatizo kubwa. Marekani na Ulaya wanajaribu kuona vipi wanaweza kupunguza kudorora kwa huko, kwa sababu wakati huu wote tusahau ni kwamba kutokana na kushuka kwa thamani ya fedha na kushuka kwa uchumi, nchi zinazosafirisha mafuta ndo zinafaidika vile vile, kwa sababu OPEC Plus ambao ni pamoja na Russia na kadhalika, mpaka hivi sasa zimekataa kuongeza kiwango cha uzalishaji mafuta ili kuweza kurudisha bei ya mafuta chini, na tunajua bidhaa zote zinategemea mafuta kuliko kitu kingine chochote. Kwa hivyo mambo hayo yanaweza kuchochea uchumi bado usiwe na ukuaji unaohitajika, utabaki pale pale. Benki Kuu ya Dunia IMF juzi vile vile wamesema wanahofia kwamba uchumi wa Ulaya utaendelea kudorora, na walikuwa wametabiri kama hapo awali kwamba itaweza kuwa kwa asilimia 3.5, hivi sasa imeshuka hadi asilimia 1.5. Kwa hivyo kuna kazi kubwa na mchanganyiko wa mambo inayobidi kufanyika kuweza kubadilisha hali ya mambo.
Sawa sawa, nashukuru sana Abdul Shakur Abud, mchambuzi wetu wa siasa za kimataifa kutoka hapo Washington, Marekani. Lakini pia hapa studio tunaye Dr. Nasibu Mramba, yeye ni mchumi, na wote hawa wanatuchambulia hiki ambacho tunakitazama hii leo. Tunaangalia swala ambalo limeonekana kuwa gumzo katika siku za hivi karibuni, na pengine inahofiwa kwamba huenda hali hii ikaendelea kujitokeza, kwa maana ya kwamba sarafu ya Ulaya Euro inaonekana imeshuka kwa kasi na hata kuifanya fedha ya Marekani kwa maana dola kuwa juu zaidi yake, hali ambayo baadhi ya wachambuzi na wafanyabiashara na hata wachumi wanaona kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa, na pengine tunaangalia pia hatua ambazo zimeanza kugusiwa na wachambuzi wetu za kujinasua katika hili, ni kwa namna gani zinatekelezeka. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tutarejea hivi punde, tafadhali usiondoke.
Karibu tena na asante sana kwa kuendelea kusalia nasi katika kipindi cha Chekeche, tukiangalia mambo yanayojitokeza katika maeneo mbalimbali duniani na hasa leo tukiangalia swala ambalo linaigusa dunia kwa ujumla wake kutokana na thamani ya fedha ambazo kwa kipindi cha muda mrefu ndio ambazo zimekuwa ziko juu unapozungumzia swala la fedha hapa duniani, kwa maana ya fedha ya Marekani dola, lakini pia fedha ya Umoja wa Ulaya Euro. Na kinachozungumzwa hivi sasa ni kwa namna gani ambavyo kushuka kwa sarafu ya Umoja wa Ulaya kunavyoleta athari na hofu duniani dhidi ya hali jinsi ilivyo hivi sasa, kukiwa kuna malalamiko mengi na hofu ya kuendelea kwa vita vya Ukraine vinavyofanywa na Urusi, hali ambayo inafanya kuonekana kwamba ndio inayochochea kwa kiasi kikubwa hiki kinachozungumzwa hivi sasa cha dola ya Marekani kuwa juu zaidi ya fedha ya Ulaya. Ninaye Dr. Nasibu Mramba hapa studio, yeye ni mchumi na mhadhiri kutoka chuo cha CBE Dodoma, lakini pia tunaye Abdul Shakur Abud ambaye ni mwandishi wa habari mwandamizi kutoka VOA Marekani, na yeye pia ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Abdul Shakur, nirejee kwako. Mwanzoni uligusia swala la rais wa Marekani Joe Biden katika ziara yake kule Saudia na maeneo mengine ambayo amejiandaa kwa safari hiyo, lakini ukatuambia kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vinajitokeza kama namna ya kujinusuru na hii hali ni swala la kutafuta akiba ya mafuta zaidi, lakini kulikuwa kuna hiyo hali ya wazalishaji mafuta kutokuwa tayari kuongeza kiwango. Safari hii inaweza ikashawishi hilo kubadilika?
Kwa hakika kila mtu anatarajia hivyo. Hii leo Rais Biden anakutana na viongozi wa nchi kadhaa za Kiarabu kuzungumzia swala hilo, na akiweza, manake mtu ambaye anashikilia ngumu ni Saudi Arabia. Saudi Arabia inabidi kuongeza kidogo, halafu pale hali ya uchumi na hali ya kupunguka bei ya mafuta inaweza kupatikana. Kwa hivyo kutokana na ile hali kwamba Saudi Arabia, tunajua kijana yule wa Saudi Arabia Mohammed MBA anajaribu kutaka kurudi katika uhusiano mzuri na Marekani, huenda akakubali. Manake unajua kila kitu katika diplomasia, katika siasa ni kwamba nipe nikupe. Kwa hivyo kuna hili swala kwamba Marekani inataka waongeze uzalishaji wa mafuta ili bei ishuke, na kutokana na hapo watu wahisi mfumuko wa bei unapunguka zaidi, na MBS anataka watu waende waekeze zaidi nchini Saudi Arabia. Unakumbuka kwamba nchi nyingi, makampuni mengi yalijiondosha kutokana na kuuliwa kwa Khashoggi kule Uturuki. Kwa hivyo walisema kwamba ukiukaji wa haki za binadamu. Kwa hivyo kuna ile hali kwamba Saudi Arabia inataka kurudi katika mikono ya jumuiya ya kimataifa, ambapo Biden alisema hatazungumza naye na amekwenda amezungumza naye, na Marekani inataka kumrudisha. Kwa hivyo atamwambia kwamba wewe itabidi uondoe hii hali ya ukiukaji wa haki za binadamu, na yeye atasema okay, labda tunapunguka. Lakini sasa tatizo ni kwamba Russia vile vile haitaki. Kuna zile nchi ambazo ziko nje ya OPEC hazitaki, maanake wanahitaji hizo pesa. Kwa hivyo kutakuwa na mvutano, lakini Saudi Arabia ikisema tunaongeza, kwa hivyo itakuwa hakuna njia nyingine anaweza kupata ushindi. Kwa hivyo kila mtu anasubiri hii leo mkutano huo na nchi za Kiarabu, Umoja wa Falme za Kiarabu, Jordan, Bahrain na kadhalika, ikiwa wataweza kukubaliana chochote.
Sawa sawa. Dr. Mramba, Abdul Shakur ametuzungumzia swali la mafuta na hii ziara ya Joe Biden. Hii inafanyika wakati ambapo Urusi hivi karibuni imeamua kufunga bomba lake la gesi kuelekea Ujerumani ambayo ndio inasambaza katika maeneo mengi barani Ulaya, na wamesema wanafunga bomba lile kwa siku 10 kwa kile ambacho wanaeleza kwamba wanafanya ukarabati. Na hii hali inatajwa kwamba endapo itasalia hivi, nayo itachochea zaidi huku kuporomoka kwa sarafu ya Ulaya. Sasa mtu anaweza akajiuliza kuna uhusiano gani kati ya kufungwa kwa hilo bomba la gesi na kuporomoka huku kwa sarafu ambayo inaonekana inatishia kuporomoka zaidi ya hapa ilipo.
Nafikiri kinachofanyika hapa ni kuonyeshana ubabe kwamba wewe umefanya hivi na mimi ngoja niguse hapa. Na lakini tufahamu kwamba Urusi inafahamu kabisa kwamba ile gesi inahitajika sana Ulaya hasa kwa wakati huu. Na Urusi inafahamu wazi kwamba kwa muda mfupi hakuna mbadala wa gesi katika nchi za Ulaya. Na inafahamu kabisa kwamba katika baadhi ya nchi kuanzia mwisho wa mwezi wa 6 gesi imeanza kutolewa kwa vipimo, yani kwa mgao, kama mgao wetu wa umeme. Maana yake ni kubinywa, anambinya ili yale anayotaka yafanyike.
Sikilizwe.
Ya ndio. Na huko kufungwa kufanyiwa ukarabati si kweli. Hizo ni janja tu za kivita na jinsi ya kudhoofishana ili kwamba na wewe kama unataka basi Acha kupeleka silaha kule na mimi huku nakufungulia gesi. Kwa hiyo ni kubinyana kwenyewe kunakofanyika.
Sawa. Kuna wakati pia watu wanajiuliza ni kwa namna gani maeneo kama ya kwetu huku kwa nchi zinazoendelea tunaathiriwa na hiki kinachoendelea cha mvutano wa thamani hizi za fedha kwa maana ya Euro pamoja na dola. Tumezungumza na baadhi ya wafanyabiashara ambao pia ni wadau wa utalii katika maeneo ya Kilimanjaro na Dar es Salaam, na wenyewe wametoa mtazamo wao namna ambavyo wanaona kwamba hili swala limekuja pia moja kwa moja katika shughuli zao.
Kutokana na sekta yetu ya utalii huwa tumeporomoka kiasi fulani kutokana na kuporomoka kwa hii Euro. Na kwa sababu unakuta tumesha chaji wageni kutokana na bei na rate ambayo tunayojua sisi, ambao unakuta ilikuwa katika 2500 na kitu na 76, mpaka sasa hivi unakuta imeshuka kiasi kama 2310 tuseme. Ni kwamba yani ile kiwango ambacho tumedhamiria kukipata ni kwamba hatujakipata kutokana na ule ushukaji wa ile Euro. Yani imekuwa imelingana kidogo, inaendana kama na dola tuseme sasa. Unakuta tunapata hasara, serikali tena tunaiomba angalau iangalie suala hili la upande wa utalii kutokana na kushuka kwa hizi hela zetu za kigeni.
Hata unapokutana na mgeni unapofanya naye kazi, ina maana akikupa hela ya euro ina maana unapata hasara, maana sasa euro iko chini kiuchumi. Kwa hiyo euro ni 2300, dola 2324. Kwamba sasa ukiuza kile kwa mgeni hata kama ukipanda mlimani tipu atakayokupa, labda ukipewa tipu ya euro maana bado una hasara. Kwa hiyo cha msingi labda hapo euro ingeweza kupandwa, kwa sababu mara nyingi huwa euro iko juu, pound iko juu zaidi. Unapata hasara kubwa sana, sio kidogo, kubwa sana. Kwa sababu kwa mfano kama sio upanda mlima, ukipanda juu, ukishuka mlimani, unakuta labda yule wa dola anakuzidi wewe, yule unakuwa uko chini. Na ile kazi ni ngumu.
Erasto Mazengo, lakini awali pia tumemsikia Miraji Nguma, hawa ni wadau wa utalii. Kumbe Dr. Mramba, ni swala ambalo hata huko Afrika Mashariki linakuja moja kwa moja.
Ni kweli na ni kila mtu linamgusa, hasa huku kwetu. Kwa mfano, achana na hawa wafanyabiashara. Hebu chukulia mtu ambaye alikuwa ameweka akiba yake na akiba yake amehifadhi kwa kutumia Euro. Maana najua kwa watu wengi huwa waweka akiba zao kwa Euro au dola kwa sababu wanaamini hizo huwa zinakuwa stable kwa muda mrefu. Na mtu aliyeweka milioni zake 50 anaweza akajikuta sasa hivi ana milioni 42. Lakini vile vile kuna wale ambao wanafanya biashara na Ulaya. Kama watalipwa kwa Euro, wao watakuwa katika maumivu makubwa sana. Lakini kama watalipwa kwa dola, basi watakuwa wamefaidika. Kwa hiyo katika hizi sarafu mbili, kwa sababu ndizo kubwa zinazotumika kuuza na kununua kote duniani, ina maana dunia nzima itabia affected. Kama ingalikuwa let's say ni shilingi au Kenya shillings au hela ya Rwanda au Burundi ambayo sio haitumiki kote duniani kununua, madhara yangekuwa madogo. Lakini hizi mbili ndizo zinazotumika sana duniani. Kwa hiyo watu wataathirika sana, hasa wenye akiba na wanaofanya biashara na Ulaya kwa ujumla.
Sawa sawa. Tunaelekea mwishoni mwa matangazo haya. Abdushakur, nianzie kwako tukiwa tunaelekea kukamilisha mjadala huu. Kuna ambao wanaona, wanahisi kwa mtazamo wao kwamba endapo hali itabaki kuwa hivi ya kuporomoka huku kwa sarafu, wanaona kwamba kuna wasiwasi viongozi wengi wa Umoja wa Ulaya watakuwa na nafasi ngumu katika chaguzi zijazo. Unadhani kwamba ramli hii ni sahihi?
Nafikiri ni sahihi kwa sababu hapa Marekani tunasema watu wanapiga kura kulingana na mfuko wako, yani fedha ulionazo. Sasa hapa Biden kwa mfano, tuna uchaguzi wa katikati wa mhula ambao utafanyika Novemba, na tayari inaonyesha Wademokrat watapoteza kwa sababu watu wanaanza kulalamika kiwango cha maisha kimekuwa ghali zaidi. Wanaona kwamba serikali ya Biden haifanyi ya kutosha, ingawa kwa hakika Biden anafanya mambo chungu nzima, lakini kutokana na hali mbaya ya uchumi inakuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa hivyo hali hii inaweza kuathiri mambo mengi kama alivyosema, uagizaji na ununuzi na kuomba kuchukua vitu kutoka nchi za nje inakuwa ghali zaidi kwa nchi za Afrika. Watu wanaona kwamba hali itakuwa ni ngumu zaidi katika miaka inayokuja. Kwa hivyo ni kweli watu wanaona kwamba itaathiri mambo mengi sana na inaweza kuwa na hatari katika mambo mengi ya biashara na maisha kwa ujumla. Na uchaguzi huko Ulaya, watu wengi wanahisi kwamba viongozi walioko madarakani, ikiwa uchaguzi utafanyika, wanaweza kushindwa.
Sawa, kwa eneo la Afrika, mathalan Afrika Mashariki, kuna hatua ambazo zinaweza zikachukuliwa ili kujinusuru na hali hii?
Ni ndogo sana, mtu anaweza kusema, manake serikali hawezi, manake kitu kinachoshuka ni kwamba ni thamani ya euro ndio inashuka kulingana na Marekani. Kama mwenzangu alivyozungumza hapo, ni kwamba nchi hizi fedha sarafu za Afrika Mashariki hazitumiki sana. Kwa hivyo hata serikali wakitaka kuongeza riba tuseme au kuongeza chochote, sidhani kunaweza kuleta mabadiliko makubwa, kwa sababu tunategemea hizo dola na euro. Kwa hivyo hali itakuwa ni ngumu sana. Sidhani kama serikali inaweza kufanya hatua yote. Ikiwa inaweza ni kuongeza labda ruzuku katika mambo chungu nzima, kama vile nchi za Kiarabu zinazofanya katika ngano, kutokana na kupunguka ngano kule Russia, lakini ni kwa muda mfupi. Utatoa pesa mpaka lini?
Sawa, nakushukuru sana Abdul Shakur Abud kutoka hapo Washington, Marekani.
Asante sana.
Sawa, Mramba, tuna sekunde chache tu za kuhitimisha mjadala huu. Hofu ya Shakur ni kwamba huku hakuna hatua ambazo zinaweza zikachukuliwa kunusuru hii hali. Na inaonekana salama ya hapa ni hiyo ambapo Ulaya wanaongeza viwango vya riba, lakini pengine kuondokana na hivi vita. Endapo hali itabaki kuwa ni hii, nini hatima ya dunia?
Kwa muda mfupi hakuna chochote cha kufanya, na hizi shock zipo. Nafikiri kwa dunia, kwa including sisi hapa, tunachotakiwa kufanya ni kutumia vizuri kile tulichonacho, kubana matumizi, kuongeza uzalishaji na kuondoa yale yote ambayo yanatumia fedha bila sababu, na kuchagua yepi tufanye, yapi tuache. Hili ni pigo la pili katika uchumi wa dunia kwa wakati huu. La kwanza ilikuwa COVID, la pili vita ya Urusi na Ukraine, na sasa hivi kushuka kwa thamani ya sarafu ya Ulaya.
Ndio.
Hata mikopo ambayo tuliahidiwa mingine tunaweza tusiipate kutokana na hili hapa. Kwa hiyo inabidi hatua za mapema zianze kufanyika sasa hivi.
Sawa, nakushukuru sana Dr. Mramba. Hawa ni wachambuzi ambao tumekuwa nao katika mjadala wetu siku ya leo. Awali yote tumemsikia hapa Abdul Shakur Abud, mchambuzi wa siasa za kimataifa akiwa kule Washington, Marekani. Yeye pia ni mwandishi wa habari mwandamizi wa Sauti ya Amerika VOA. Lakini pia hapa studio tumekuwa naye Dr. Nasibu Mramba. Yeye ni mchumi na ni mhadhiri kutoka chuo cha biashara cha CBE. Tukushukuru sana kwa kuwa nasi. Tumeangalia ni kwa namna gani ambavyo athari za sarafu ya Ulaya kushuka zinaweza zikaigusa hata eneo hili tulilopo kula Afrika Mashariki, lakini kwa dunia nzima kwa ujumla wake ina maana gani na hatua zinazochukuliwa ni kwa namna gani zinaweza zikasaidia kuondokana na hali hii jinsi ilivyo. Asante sana kwa kuwa nasi. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tukutane tena wakati mwingine katika Chekeche nyingine.